Tufahamiana. Jambo la kwanza ambalo lilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuunga udugu, tena ikha'un lam yajid lahu mathila, udugu ambao haijawahi patikana mfano wa udugu huo fil alam, katika ulimwengu mzima, kwamba mimi sikujui huyu ni Quraish, Mquraishi, huyu ni Khazraj, huyu ni Aus, huyu ni tuelewana, makabila tofauti, lakini upatikane udugu baina ya watu hawa kiasi kwamba wewe unapokufa wewe Mzaramo, si ndio? Muha hakurithi. Inawezekana sana. Ndivyo walikuwa, ndiyo udugu ambao aliutengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya muhajirin na ansar. Mali zina bana, mimi benki, yani muhajir ansari anamwambia muhajirin, mimi benki nina milioni 10 na nina nyumba 4, nina wanawake 7, nina maduka 10. Sasa ndugu yangu, kwenye milioni 10 zile hizi hapa milioni 5. Yale majumba 4 bana, haya hapa mawili. Wanawake 7 hawa hapa, haipo mgogoro hapa. Una mushkila. Kwenye mali anaweza akatoa, lakini ukifika kwenye mke inaweza ikawa ni mtihani mwingine. Lakini wao chagua. Huu ni udugu. Sokoni kule yako maduka 6. Chukua matatu na mimi nichukue matatu. Huo udugu huko. Akifa ansari anamrithi muhajir, na muhajiri akifa ansari mpaka Allah alipokuja kufuta hiyo hukumu. Kuna udugu kama huo ulimwenguni uliopatikana? Lakini hawa walioweza hili, msingi wa kwanza waliopewa ni ile tauhid. Miaka 13 wanapewa tauhid, wanapewa tauhid 13. Bali sala aliyokabidhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sala katika huo mwaka wa 10, hakuamrisha sahaba kwamba wewe inabidi mwe mnapiga vipindi vitano, vilikuwa ni vipindi viwili tu anasali dakika 2 basi utakuwa unasali. Aliendelea kuwalea malezi ya tauhidi, moyo ulivyokuwa safi. Allah akawaamuru kutoka Maka kwenda katika mji wa Madina. Haya mengine yalikuwa mepesi, tufahamiana. Lakini leo kuna watu bendera yao ni kufarikisha baina ya Muislamu na Muislamu, afu mnasema tupate umoja. Umoja gani? Utoke wapi? Roho mbaya, chuki zimewajaa, afu mnatafuta umoja. Yaani mtu akigusa maslahi yako tu, maslahi yako basi tena hata salamu haumpi. Afu unasimama mbele ya watu unaambia na amesema Allah wa'tasimu, acha unafiki. Hii ni faki kabisa. Wa'tasimu bihablillahi jamia, wewe una mambo yako na una rai zako, una mapito yako, afu unasimama kwa watu tushikamane katika kamba ya Allah. Ipi? Ukiambiwa kamba ya Allah ni hivi, ni kuanza na tauhidi, wewe unang'aka. Uchumi, sijui kadha, mashule. Umoja huu ndio upatikana. Kwa kushikamana na Qur'ani na Sunna ni msingi muhimu sana. Qala kullu hadha dalilun wadihun ala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yahrisu daiman Ala ikhai alwahda au ijad alwahda wa jam'i alkalima. Yote haya yanajulisha kuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama alikuwa anakupa muda wote wa kuhakikisha umoja unakuwepo na neno la Waislamu liwe ni neno moja. Al-amru thalith, nimesema tunakwenda haraka kulingana na muda. Hadi nabii sallallahu alaihi wasallam fi safar, mpaka kwenye safari za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga hili jambo, anachunga umoja. Miongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari, qala kana nabii sallallahu alaihi wasallam indama yusafir wa ma'ahu rahatun min ashabihi indama yanzilu fil manzil lirraha yatafarraqu as-sahabatu yadhhabu hadha ila alwadi wa hadha ila ash-shi'b hadha yaqdi hajatahu wa hadha yastadhillu tahta shajara ila ghairi dhalik. Walikuwa Mtume sallallahu akiwa katika safari, akiwa pamoja na baadhi ya ukundi la masahaba zake, wako safari, wanaenda kwenye mapambano, wanaenda kwenye mambo gani. Sasa imefika sehemu wanatakiwa kupumzika, wametembea sana. Kama mnavyojua habari za safari, safari ya mguu, wazee wanaelewa. Kule kwetu huwa wanatoka wanaenda kuchanja kuni mbali huko, kwa wanakuwa kunakuwa kuna vituo, kwa wanajua wakishatoka sehemu ya kuchukua kuni kuna kituo cha kwanza watapumzika, labda ni sehemu kuna maji au sehemu kuna kimvuli wapumzike, kuna kituo cha. Haya yanajulikana kwa sisi wazee, sio hawa watoto 2000 na ngapi, tuelewana. Sasa Mtume sallallahu akiwa na masahaba ilikuwa yamtokea haya. Sasa walikuwa wakifika sehemu ya kupumzika, huyu anaenda huku, mwingine anakaa chini ya mti, mwingine anaenda kukidhi haja zake huko hivyo. Qala fanabii sallallahu alaihi wasallam yuraqibuhum, Mtume anaendelea kuwachunguza. Fayara hadha hunaka wa hadha ila hunaka, huyo Mtume anamuona huyu kaenda huku, huyu kaenda huku, yani wameparaganyika, wameachana, wametengana, kila mmoja ana mambo yake. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia inna tafarruqakum hadha fi shi'bi wal awliya inma huwa min ash-shaytan. Yani ukiangalia kiubinadamu kuna haja ya hiyo, yani kuna haja ya watu kupumzika, huyu aenda kafanya hivi, huyu aenda yani ipatikane ile rahatul bal, yani apumzike, si ndio? Lakini Mtume hata hilo pia halitaki. Anawaambia ukweli ni kwamba kutengana tengana huko, huyu yuko huku kwenye mabonde, huyu naye yuko sehemu fulani, huyu naye katulizana hapa, hilo mnaloliona hamwezi amini linatokamana na shetani, ndiye anakufarikisheni hivyo. Kitu unaweza ukakiona ni kidogo. Qala hadha alhadith inda al-Imam Ahmad wa Abi Dawud وصححه الإمام الألباني رحمه الله تعالى. يقول الراوي وهو أبو ثعلبة الخشني رضي الله تعالى عنه وأرضاه، راوي mpokezi wa hadithi anasema baada hadha alhadith, baada ya kuelezwa haya anasema kunna idha jalasna ala hasirin lawasi'ana. Hasirin taarifuna, mkeka. Anasema baada ya kuambiwa haya maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ungewekwa mkeka sehemu, sisi masahaba ungelitutosheleza. Yani ilikuwa wakienda wakipumzika wamekaa, Moja, wameshikana. Tuelewana? Anawalea. Msipende kuachana achana. Leo kumfarikisha mtu na mwenzie imekuwa ni jambo rahisi sana, dogo sana. Na mtu anashika bendera analingania usiwe na fulani, msiwe na fulani. Kwa maslahi gani ambayo wayapata wewe? Kwa msingi upi uliouchunga wewe? Tuelewana? Hatuzungumzii kwamba hilo ni hizbi, kaa mbali, hata maarufu. Sasa wewe unajua kabisa huyu ni ndugu yako, nyinyi mmetunga kwa maslahi gani ambayo yamechungwa ili ionekane wewe uwe kivyako na fulani awe kivyako, afu mseme sisi tuko pamoja. Kazi. Anasema Abu Thalaba Al-Khushani, lau ungewekwa mkeka baada ya maneno hayo, kwani walikuwa wanafanya jambo la haramu kwenda kukidhi haja au kupumzika? Hapana, ila Mtume yuasili, anatengeneza pale, anawaelekeza msingi wa kuwa pamoja, hata kama jambo litaonekana ndogo, umoja uchungwe. Qala fa fi hadha alhadith amran adhiman, katika hadithi hii mna mambo mawili ambayo ni makubwa na muhimu sana. Tayib, katika hadithi hii tunajifunza mambo mawili muhimu. Al-amru al-awwal anna at-tafarruqa amrun madhmumun bishatta suwar. Qala hatta walau kana fi al-amri al-yasir. Jambo la kutofautiana, la kutengana na kufarikiana si jambo la kusifiwa. Yaani wewe usiende ukajisifu kwamba nimetengana na fulani, ukaridhika na ukaridhia matamanio yako hayo na ukajiona wewe ni mtu bora wa thamani. Qala hatta bishatta suwar, kwa aina zake zote. Qala hatta walau kana fil amri, hata kama ingekuwa ni katika jambo dogo, wewe unaloliona dogo. Qala hakadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuassil ala sahabati al-ijtima', hivyo ndivyo ambavyo Mtume alikuwa akitengeneza, akilea, akiwalea masahaba katika msingi wa kuwa pamoja. Al-amru thani, jambo la pili, sur'atu imtithali sahabati, uharaka wa masahaba kutekeleza maamrisho walioamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma qala sahaba radiyallahu anhu ya Rasul Allah, hal hadha sunna au wajib, kaadat kathir min almuslimin alyawm. Hawakusema kumuuliza Mtume, kwani Mtume hii ni sunna au hii ni wajibu, kama ambavyo imekuwa ni mazoea ya Waislamu wengi katika zama hizi. Unamwambia kitu na yeye anaona amejitutumua, kwani shekhi, hii ni sunna au hii ni wajibu au hii ni faradhi? Tufahamiana? Masahaba hawakuwa hivyo. Masahaba walikuwa wakiambiwa mubashara wanatekeleza. Qala lam yastafsil, hawakuanza kuomba istifsal kwamba tubainishie Mtume, hivi sisi kuwa hivi ni sunna au ni wajibu? Je, kutofautiana au kutengana vile tulivyokuwa ni haramu au ni makruh?
Mubashara walitekeleza. Leo unamwambia mtu kufuga ndevu ni jambo la wajibu, au unamwambia tufuga ndevu tu, anakuja ni sunna au ni wajibu, si ndio? Bwana vaa nguo hivi ni sunna au ni wajibu? Yaani yeye aona hayo ndio makimbilio yake, na anajiita ni mtu wa sunna. Si sawa. Tayib. Qala kullu hadha yadullu ala sur'ati imtithali as-sahabati li amri rasulillah, yote hayo yanajulisha juu ya uharaka wa masahaba kutekeleza maamrisho ya Mtume sallama. Walidha kanu haqqan khayra ummatin ukhrijat linnas radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum. Tayib. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaige masahaba katika kila kitu, sababu wao ndio walisoma kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini pia zimepokelewa dalili ambazo zilikuwa zikiamrisha kuwa pamoja na kushikamana na kamba ya Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja hadith katika Sahihi Muslim annahu qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yaskhitu lakum thalatha, Allah anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu na anachukia pia kwenu nyinyi mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, anaridhia kwenu nyinyi Allah mumwabudu yeye peke yake na wala msimshirikishe na jambo. Qala wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an, na anaridhia Allah kwenu nyinyi, anaridhia Allah kwenu nyinyi mshikamane na kamba ya Allah nyote kwa ujumla. Tufahamiana. Wa an tunasihu man wallahu Allah amrakum. Qala wa hadha alhadith mutabiqun tamaman lilaya. Hii hadithi ambayo imeileta ni hadithi ambayo inaendana moja kwa moja au inafanana na aya. Tufahamiana. Allah amesema wa'tasimu bihablillahi jami'an mpaka mwisho wa aya, na hapa Mtume sasa akasema Allah analidhia kwenu nyinyi an ta'tasimu bihablillahi jami'an. Idhan ata alquran bitaqriri hadha al-asl, Qur'an imekuja kwa ajili ya kukariri jambo hili, msingi. Wa ata sunna kadhalika bitaqriri hadha al-asl, bal daraja ahlu al-ilm bitaqriri hadha al-asl. Ahlu sunnah wal jamaa kama yaqulu al-imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, pia na ulama walikuwa ni watu ambao wanajitahidi sana kupambana kueleza umma na kuwafundisha umma juu ya kushikamana na msingi huu. Asema al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yaqulu waqad daraja ahlul ilm, na hakika walifanya tadarruj ahlul ilm ala taasili hadha al-asl, juu ya kufundisha na kusimika msingi huu wa kushikamana pamoja, kuwa pamoja. Thumma ja'ala al-Imam al-Bukhari, lakini pia al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala aliweka kitabu kamilan, kitabu kilichokamilika ni katika Sahih al-Bukhari, samahu kitabu al-i'tisam bil-kitab wa sunna fi sahih. Ndani ya Sahih al-Bukhari mna kitabu ambacho amekipa unwani ya al-i'tisam bil-kitab wa sunna. Kadhalika فعل الإمام البغوي رحمه الله تعالى والترمذي وغيرهم من أهل العلم، بل أن شيخ العلامة ربيع المدخلي حفظه الله تعالى أخذ كتاب الاعتصام بالكتاب والسنة من كتاب صحيح البخاري وعلق عليه وسماه بهجة القارئ بفوائد منهجية ودروس تربوية من كتاب الاعتصام بالكتاب والسنة من صحيح البخاري. الإمام Sheikh Rabi' al-Madkhali hafidhahu Allah Ta'ala alikichukua kile kitabu katika Sahih Bukhari akakitia maneno, akatoa kitabu mjeledi kidogo mkubwa ambacho amekiita Bahjatu al-Qari bifawaid manhajiyya wa durus tarbawiyya min kitab al-i'tisam bil kitab was sunnah min Sahih al-Bukhari. Akakifanyia istiqlal, akakitoa katika Sahih Bukhari, akakifaa, akatengeneza kitabu ambacho kina faida kubwa ambayo tunahamasishwa sisi tulabu ilmi tuweze kusoma kitabu hicho na kupata faida. Qala fa idha ta'ammalna al-i'tisam bihablillah wa hadha at-taqrir al-asl al-azim alladhi wada'ahu ahlu al-ilm fi kutub al-aqaid, li'annahu miza ahli sunnah wal jamaa. Anasema tukizingatia kushikamana katika kamba ya Allah na tukaangalia namna ambavyo walipambana ulama kwa ajili ya kuelezea msingi huu wa kushikamana, ilifikia hatua wakauweka ahlul ilm katika vitabu vyao vya itikadi, wale waliosoma Alwasitiyya kadhalika Tahawiyya, mwishoni kule mnakutana na mlango huu wa masala ya i'tisam. Wa kadhalik baadhi ya ahlul ilm walikusanya baina ya kauli ya Allah wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, qala istanbatu anna hadha alijtima' huwa al-i'tisam, wakatoa istinbati kwamba huu umoja ambao unazungumziwa ndiko kushikamana na kamba ya Allah. Qala huwa al-i'tisam nafsuhu al-jamaa. Qala wadhalika lianna ba'dahu ay ba'da qawli jalla wa ala wa'tasimu billahi wa'tasimu bihablillahi jami'an, baada ya neno hili Mtume Allah jalla wa ala akasema wala tafarraqu. Wa hadha jaa fihi al-akhbar an as-salaf, zimekuja habari zinazoelezea masala haya kutoka kwa wema waliotangulia, kama kauli ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alisema, ya ayuha an-nas alaykum bit-ta'a wal jamaa. Ibn Mas'ud alikuwa anawahamasisha watu wake, anawaambia lazimianeni na swala la utiifu na lazimianeni na umoja, ay tamassaku bitaa wa tamassaku bil jamaa, shikamaneni na taa lakini pia shikamaneni na nini? Na umoja. Fa innahuma sabilu al-asil ila hablillahi alladhi amara bihi, kwani hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kutufikisha sisi kushikamana na kamba ya Allah ambayo ametuamrisha Allah tushikamane nayo. Qala wa anna ma takrahuna fil jamaa khairun mimma tuhibbuna fil furqa. Ibn Mas'ud anaelezea anasema, na muelewe na mtambue kuwa yale ambayo mnayachukia kuwa pamoja, yale ambayo mnayachukia kwa kuwa pamoja ni bora zaidi, si ndio? Yale mnayoyachukia nyinyi kwamba mkiwa pamoja kuna maharibifu haya na haya, au kuna mafsadi haya na haya, haya mnayoyaona nyinyi mnayoyachukia nyinyi katika huo umoja wa sawa, basi muelewe kuwa hayo ni bora kuliko yale mnayoyapenda katika furqa. Aywa annama takrahuna fi ijtima'ikum ahabbu ila Allah ta'ala Min tafarruqikum. Anaelezea Ibn Mas'ud, anasema yale ambayo mwayachukia nyinyi katika kuwa kwenu pamoja, haya mnayachukia, Allah anayapenda zaidi kuliko hayo ambayo mnayapenda nyinyi katika furqa. La ilaha illa Allah. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu hadha al-kalam qabla maqtal Uthman. Haya maneno anazungumza Ibn Mas'ud kabla Uthman hajauawa. Fitna bado hazijawa ni fitna, hazijaenea. Kullu hadha lihirsi salaf ala tamassuki wa i'tisam was-sam' wat-ta'a bil ma'ruf. Yote haya, si ndio, ni yanaonesha pupa ya wema waliotutangulia juu ya kutuhamasisha au kuhamasishana katika swala la kushikamana na kuwa wasikivu kwa watawala, watii, lakini kwa wema. Fa innahu hablullahi kama qala Ibn Mas'ud. Tuelewana? Nadhani muda hautoshi, na hapa tumebakiwa na sehemu ndogo ili tumalizie, kwa sababu hatuoni kuwa ala muombe Allah jalla wa ala bimannihi wa karami wa biasmaihi alhusna wa sifatihi alula an yufaqihana wa jamia almuslimina fi dini innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Wa nas'aluhu jalla wa ala an yajma'ani wa iyyakum kama jama'ana fi hadha almasjid wa fi hadha ad-dars.